Na siku hizi dem hataki chipo funga, dem hataki chipo funga, dem anataka kaba chipo ile ya maana. So toa so tano, weka ngiri, vijana wachangamke. Jambo lingine, sisi ni watu wa ODM na kiongozi wetu baba anaenda next week kule Ethiopia kwa mambo ya uchaguzi wa AU. Na tunataka kushukuru CS, salamu zetu pelekea president kwa sababu president atavote next week kwa sababu ya uchaguzi wa AU. Na hiyo tunamshukuru kwa sababu vote yake ni Raila Amolo Odinga. Sisi tuna support government, kuna wale wanayumbayumba huku na kule. Sisi msimamo wetu uko na itakuwepo na itabaki hivyo. Tutabaki kwa broad government na tuko nyuma ya William Samoei Ruto. So kama kuna mambo mengine itatokea tu. Tunamshukuru ametupatia 58 million kila MP kwa sababu ya kujenga madarasa. So mambo mengine tusiambiwe tuone, na sio watu wa mtaani tuna kabila, si kweli? Tusichaguliwe na tuziwe mauoga. Wako kuzua uoga walishaenda ushago. Sisi CS umekuja hapa, sikia mambo yetu. Recruitment ya polisi consider vijana mtaa, recruitment ya jeshi consider watu wa mtaa. Kuna kwa sababu kuna zile masenta mnaweka za recruitment hapa mtaani na kule City Stadium, na unaona wanachukuliwa wale wanachukuliwa kule ni watu wa shago. Wacha watu wetu wa mtaa wako makarao, watu wetu wako makea na watu wetu wako kule ndani ya serikali, na ndio sisi tutasikia vizuri. Ndio ikifika 2027 kazi itakuwa rahisi na njia itakuwa nywee. Mambo mengine tunataka kusema kwamba hapa kwa mambo ya Ruben, hiyo recreation centers zitajengwa hapa. Tumekuwa na rais, sisi wenyewe kama wajumbe wa Nairobi tumeongea, na sisi tunataka kusema hivi, sasa hivi watu walishapiga kura 2022, kuna ingine 2027. So mambo ya 2027 itatokea yenyewe kule mbele. Na CS uko hapa, wewe ni mtu wa serikali, umekuwa mbunge, umekuwa senator. Wewe uza mambo yako hapa, utuambie mambo yako na usiogope. Hapa ni broad based government, na hiyo ndio sisi tuko na tutasupport mpaka mwisho. Na pia mwisho tunashukuru our CS Mheshimiwa Omollo hapa. CS wetu amefanya kazi nzuri hasa hapa Nairobi, ametuunganisha, ametuonyesha maendeleo ya serikali inafaa kufanya. So ukikuja hapa ukileta hizo tirani zako ati wao unapiga kelele, yaani uchaguliwe bwana, usiuzie uoga hapa. Mungu awabariki.
Tumpatie mheshimiwa makofi. Tumpatie mheshimiwa makofi. Basi asante sana kwa mgeni wetu kwa siku ya leo ambaye ni CS wa Interior, PS wa Interior, RC na kamati ya usalama, viongozi wote wakiwamo wanangao na wanasiasa.
Imetosha ama nitoe?
Hamjambo mara ya mwisho, hamjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Simuwapatie wale wameongea pale mbeleni makofi. Tumefika kilele, kilele chetu kitakuja hivi. Ninaenda kumwalika Regional Commissioner wa region hii ya Nairobi, naye aendeleze ratiba ingine. Tumpatie makofi tafadhali. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana waziri wetu wa usalama na mambo ya ndani, PS wetu Bwana Raymond Omollo, viongozi wa serikali wa tabaka mbalimbali walioko hapa.
Songa hapa kidogo.
Hamjambo wana Reuben. Climate Works oye!
Oi.
Mpo? Asante sana Bwana CS, mgeni wetu wa heshima, tunakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kujumuika na wana Reuben hapa na kuweza kujionea ile kazi ambayo imefanyika hapa katika eneo ile ya kwa Reuben. Kazi hii ilianza mwaka jana na imefanyika katika sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi. Katika mito yote ambayo iko Nairobi tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na wananchi wa hapa, na ningependa nichukue nafasi hii niwashukuru sana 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 wana Reuben kwa sababu ya ushirikiano ule mlioko nao na maafisa wetu wa hapa katika sehemu hii wakiwemo wazee wa mtaa, kina chief, assistant chief wako hapo hapo na ACC na DCCs.
Lakini sidhani kama itatosha.
Wamefanya vizuri sana, nawashukuru sana sana, na wale wote ambao wanashiriki katika kazi hii ya Climate Works, mnafanya kazi mingi sana ambao ni mtoni hapa na pia ya kusafisha mazingira katika sehemu hii. Tunawashukuru nyinyi nyote, na waziri, Shukrani sana kwa kuja kuona kazi hii ambayo imefanyika hapa na kuwapa moyo hawa ambao wanafanya kazi waweze kuendelea na kazi hiyo. Nafikiri umesikia kwamba wanahitaji nafasi zaidi ziweze kuongezewa katika nafasi hii, manake bado kunao vijana ambao tumewa identify ambao wanahitaji bado kufanya kazi hii, na tuko tayari wakati tutaambiwa tuongezea, vijana wenyewe wako hapa tayari katika Reuben. Kwa ruhusa yako mgeni wa heshima, ningependa nikuombe ruhusa niwasimamishe maafisa kadhaa tu wa serikali wale ambao tunafanya kazi nao hapa. Nitaanza na wale wa kiwango cha Regional Security Committee members. Tafadhali tukuje mbele hapa niweze kuwa introduce kwa wananchi, alafu wafuatiliwe na wale wa sub county wakiwemo DCCs na OCPDs. Mgeni wa heshima, hapa kwa mkono wangu wa kulia ni Bwana Seda ambaye ni ofisa mpya wa polisi kiwango cha region, akifuatiliwa na Bwana Kadhuli ambaye ni wa APS. Labda mtasalimia kidogo tu salamu.
Wananchi wa mjambo, hatujambo tena. Vile mwambia, mimi naitwa George Seda, ndio Regional Police Commander.